Mshtakiwa namba 1 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021 Lengai Ole Sabaya ameambia Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha kwamba alikuwa mwenyekiti wa chama cha upinzani taifa na mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro alitumia wafanyabiashara wenye ushawishi kuhakikisha anaingia kwenye matatizo kwa kudhani kwamba yeye ndiye kikwazo cha kumfanya akose ubunge. Katika shauri hili Sabaya anashtakiwa na wenzake sita kwa makosa ya kuomba na kujipatia rushwa kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, makosa ambayo yanadaiwa kutendeka Januari 22 mwaka 2021 eneo la kwa Mrombo jijini Arusha. Akijibu swali la dodoso kutoka kwa wakili Sylvester Kaunduka ambaye ni wa upande wa utetezi, lilihoji kuwa kuna muda wakati alipokuwa akitoa ushahidi wake wa msingi alionekana alalamika kuwa shahidi wa jamhuri namba 13 ambaye ni Ramadhan Juma kuna wakati aliokuwa anaongozana na watu kwa lengo la kumuumiza. Je, alikuwa anamaanisha nini? Na Sabaya akajibu kwamba Hai ni jimbo la uchaguzi lilokuwa na mbunge ambaye aliamini hawezi kuacha kuwa mbunge kwa maisha yake yote. Sabaya akaendelea kuieleza mahakama kwamba mbunge huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani taifa alitumia ushawishi wake akidhani kwamba yeye ndiye kikwazo cha mbunge huyo kutopata ubunge, na alihakikisha kwamba anamdhibiti ili asimzuie kupata ubunge wake, na alitumia wafanyabiashara wenye ushawishi ili kuhakikisha anamuingiza kwenye matatizo, jambo ambalo alifanikiwa. Aidha, Sabaya amedai kwamba kitendo cha yeye kuwa mbele ya mahakama akiwa hai ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani alipangwa auawe na hakutegemea afisa TAKUKURU kujiingiza kwenye mambo hayo. Wakili Sylvester akamuuliza Sabaya kwamba je, ni kweli shahidi wa upande wa jamhuri Ramadhan Juma alikwenda magereza kuwafanyia mahojiano mnamo Julai 18 mwaka 2021 na ilikuwaje alivyofika magereza? Sabaya akijibu swali hilo ameiambia mahakama kwamba ni kweli afisa huyo alifika magereza na aliwafanyia mahojiano kila mtuhumiwa kwa wakati wake, na baada ya mahojiano hayo washtakiwa wenzake walimueleza kwamba afisa huyo aliwashawishi wawe mashahidi ili waondolewe kwenye mashtaka, na wengine aliwaambia wakubali kuchukuliwa maelezo, na pia alidai yeye atajua namna ya kuwachomoa kwenye kesi hiyo. Sabaya amedai kwamba wenzake walimueleza kwamba afisa uchunguzi huyo kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU aliwaambia endapo wakikiri mbele ya mahakama kwamba wanamfahamu Sabaya atajua namna ya kuwachomoa. Mbele ya mahakama, Sabaya amedai kwamba washtakiwa wenzake walimueleza shahidi wa 13 aliwaambia kuwa kuna kazi aliyokuwa anaifanya amepewa maelekezo na watu ambao Sabaya amesema asingependa kuwataja mahakamani hapo, na lengo lao lilikuwa ni Sabaya na si hao washtakiwa wengine. Sabaya anasema kwamba alimfuata afisa huyo na kumueleza kile anachokifanya sio sahihi, na pia alitoa taarifa kwa uongozi wa magereza ambapo alizuiliwa kuingia tena. Kando na wakili Sylvester Kahunduka, mawakili wanaotetea washtakiwa wanaoshtakiwa na Sabaya pia walimuuliza Sabaya maswali ya dodoso, na miongoni mwao ni namba iliyotajwa hapa mahakamani ambayo yeye alidai aliisajili kwa ajili ya biashara za familia. Je, yeye binafsi alikuwa anatumia namba zipi kufanya mawasiliano? Sabaya amejibu kwamba hadi tarehe 27 mwezi wa 5 2021 alikuwa akitumia namba mbili ambazo ni 0714 02 88 88 na 0754 58 54 58. Hata hivyo, Sabaya akaulizwa swali kuhusiana na mali alizojaza kwenye fomu ya maadili ya viongozi wa umma. Sabaya akasema kwamba alijaza shamba la ekari 11 lililopo Mkinga Mtibwani Tanga, alijaza shamba la ekari 54 lililopo Malula King'ori Arusha, alijaza ng'ombe na mbuzi anawamiliki. Anasema kwamba alijaza shamba ambalo pia lipo Ngaramtoni, alijaza nyumba anayomiliki eneo la Sambasha, alijaza gari anayomiliki ambayo ni V8 yenye namba za usajili T222 BDY, na akasema kwamba kwenye fomu hiyo alieleza kwamba hana madeni. Ikumbukwe kwamba katika kesi hii ina mashtaka matano, matatu akimkabili Sabaya peke yake, mawili yakimkabili na wenzake sita. Hata hivyo, kwa siku ya leo upande wa utetezi umehitimisha kumhoji Sabaya na kesi hii imeahirishwa mpaka Februari 2 mwaka 2022. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.